Eh bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. Ramsey Decoration. Kwa wale wadau wangu wanaonifuatilia kwenye ile channel yangu ya Mr. Ramsey Decoration, kama kawaida, nadhani mnaona jana nilionyesha ile eneo likiwa plain kabisa, lijafanyiwa kitu chochote. Leo sasa nawaonyesha kingo zile za kuziwia ile garden ya maua, kutenganisha kati ya paving na garden yetu ya maua, ndio zimekamilika kama mnavyoona, ndio hizo hapo hizo. Tumetumia tofali, hatujatumia capstone jamani. Hata tofali zinawezekana kutumia kutengenezea garden, sio lazima utumie capstone jamani. Wapenzi watazamaji, kwa wale wanaonifuatilia. Eh bwana, hapa sasa nawaonyesha kuhusu zile kingo zimeshakaa. Kwa hiyo kesho tutakuja kwenye ile eneo letu kwa ajili ya kuendeleza kutengeneza umwagaji ule wa zege. Eh bwana, hapa tunamwaga zege kama mnavyoona, tunamwaga zege. Chini hapa tutamwaga zege. Tukishamwaga zege tunakuja kupiga floor, ndipo tutachora zile paving zetu zile. Tuna ua letu la kucholea paving zile za chini, sio paving zenyewe original, lakini hizi paving ni za gharama nafuu kweli kweli, yani tofauti na zile paving za kufyatua. Hii ni gharama yake inakuwa ipo cheap, yani ipo chini sana. Kwa wale wadau wanaonifuatilia kwenye ile channel yangu ya Mr. Ramsey Decoration, nadhani wanaelewa nini nafanya. Eh bwana, huu hapa ndo ili hapa ndo lile eneo letu tuliokuja jana pande za Mbweni huku. Kama mnavyoona jana tulilikuta tukaonyesha hapa plane, tulionyesha msingi ulivyochimbwa. Sasa naonyesha zile tofali zimedengwa kabisa zile za garden. Sasa hili ndio eneo letu ambalo tutalitumia kutengeneza zile paving zetu block. Jamani wapenzi watazamaji, yeyote mwenye kazi yake kokote kule aliko, Mr. Ramsey anafika. Mr. Ramsey anakutengenezea hizi pavement za block za gharama nafuu kabisa, yani gharama nafuu sana. Kwa mfano kama eneo hili hapa hili mnavyoliona bwana, Mr. Ramsey hili hapa amelipigia quotation yake bwana, hapa imekula inagharimu mifuko ya simenti 40, inagharimu kokoto lori 2, inagharimu mchanga mende 2. Kwa hiyo Mr. Ramsey bwana anafanya hii kazi kwa vifaa kama hivyo hapo, material yake yanakuwa cheap sana, cheap sana. Tofautisha ukipiga mahesabu gharama ya material hapa, utaona kabisa ni kwamba kweli ni kazi ya bei rahisi sana, kwa sababu ukichukua peva square mita moja inakaa pavement 56 hadi 60, inategemea na peva gani unatumia. Hapa ukitumia hiyo peva ukipiga kwa hapa pe square mita, hapa kuna square mita 130 inakuja kama 1,950,000 kwa peva zile za kutengeneza. Lakini kwa gharama yetu tuliyopiga hapa kwa kutumia material hayo inakuja milioni 1 kama na 300,000. Kwa hiyo unaona umesevu 600,000 nzima. 600,000 ni pesa nyingi sana wapenzi watazamaji, wateja wangu. 600,000 ni pesa nyingi sana. Hiyo 1,900,000 bado hujamtafuta fundi, bado hujaleta mchanga, hujaleta mashine. Kwa hizo zote ni gharama nyingine ambazo zinaendelea. Lakini ukimtumia Mr. Ramsey Decoration anatengeneza square mita moja kwa shilingi 8,500 kwa pavement za kuchorea jamani, pavement block za kuchorea. Karibuni sana wadau. Mr. Ramsey Decoration anapatikana pande za Bunju B. Mr. Ramsey Decoration namba yake ya simu ni 0718 31 92 64. Mr. Ramsey anapatikana kwa kazi yoyote kuanzia ujenzi, finishing za nyumba, decoration za landscaping kama hizi design nini, Mr. Ramsey ana design kama mnavyoona. Huu mjengo ameupiga Mr. Ramsey toka juu mpaka chini. Nimeupost huko YouTube, unaonekana kuanzia msingi hadi boma lilivyokamilika. Mr. Ramsey anakamilisha hizo kazi. Karibuni sana wadau, Mr. Ramsey hapa.